Kitu cha kwanza cha kuzingatia, lazima uwe ni honest kwenye mawasiliano. Nikiwa na maana gani? Lazima uwe mkweli, honest. Unakuwa tayari kwamba kuwasiliana vizuri. Yaani nikiwa na maana gani? Sawa, una mchumba A, mchumba B, mchumba C, mchumba D, mchumba E. Wote wanawasiliana na wewe. Sasa lazima utengeneze mazingira ya kutojicommit kwa mtu mmoja alafu mwingine ukampuuza. Lazima uwe tayari kuchezesha akili kwamba ukiwasiliana na huyu, vibe ile ile una uwezo wa kuwasiliana na mtu mwingine. Kwa hiyo lakini kinachotakiwa kwamba uwe ni honest, uwe ni mkweli, unazungumza ukweli. Usianze kudanganya, usianze kucheat, usianze kuonekana mwongo mwongo, kwa sababu hiyo haitokusaidia. Lakini kitu cha pili, lazima uevaluate your need. Nikiwa na maana gani? Kwenye kuwachumbia wale wachumba, lazima na hapo hapo huo unafanya tathmini, unafanya upembuzi yakinifu na wakina. Je, nahitaji nini?